Patrick, narudia tena kukwambia, mwanamke mzuri ambaye ni wife material kumpata inahitaji uvumilivu. Alafu isitoshe Juliet ndivyo mwangalia, anaelekea kabisa kukubali, lakini ni vile tu swala la uvumilivu na swala la muda. Alafu ulizingua sana kitendo cha kunyanyua mkono wako na kutaka kumpiga. Umepoteza pointi 3. Ila umemdhihirishia kwamba wewe ni kidume kweli na una misimamo. Na mimi akikaa mwenyewe akitafakari anaweza kalifikiria hilo.
Jacobo, yule binti ni anadharau sana. Yaani mwanamke analinda mpaka unashangaa. Hivi unajua najitoa sana kwake. Ninamjali kiasi kwamba mpaka familia yake yote naibeba. Ile launi.
Patrick, wanawake wa kuwapata kwa dakika 2 ni wengi sana. Lakini kumpata mwanamke ambaye ni wife material anaweza akakaa na wewe na kukuvumilia inahitaji muda mkubwa. Sio, unaelewa? Inahitaji msimamo, inahitaji kumzingatia. Nipe huu mwezi au vumi, Juliet ni wako.
Jacobo. Una akili kweli wewe? Yaani mwezi mzima namkimbizia Juliet tu. Kama ni biashara. Tuseme labda kuna faida nitaipata, nitabadilisha maisha yangu. Mwezi mzima. Kweli? Yaani mimi gentleman kabisa najitambua mwezi mzima naangalia mwanamke. Kwa mwanamke gani aliona yule? Yaani ukisema wapite wanawake wanaojitambua, Juliet anapita. Kwa kipi alichonacho? Mtu anaoga maji ya chumvi au anakunywa biskuti. Si unaona tu ile. Ile unakunywa kama unyonya lingine ni siku kwa nini limeniteka? Mwezi mzima. Jacobo, kuwa serious.
Basi tufanye wiki mbili. Lazima tu ataingia kwenye familia yako. Na isitoshe Juliet ni mwanamke mwenye akili ambaye akiingia kwenye familia yako ana faida kubwa. Atakuzalia watoto wenye akili ambao mwisho wa siku ukizeeka atakusaidia.
Oh, Juliet bwana, Juliet, Juliet. Ni mambo yetu kila siku Juliet, Juliet. Oh, nani? Who are you, Juliet? Sorry, sorry. Sawa. Unajua lakini Juliet, unajua kitu chochote chenye thamani huwa hakipatikani kwa urahisi. Unaelewa? Hata dhahabu ile ing'ae lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo kuna muda namuelewa.
Ndio maana nikakwambia wewe ni simba.
Jacobo bwana. Yaani.